Ni aje wadau, nataka niwapeleke kwa shamba muone vile huyo mwizi aliiba mahindi yangu. Anaiba mahindi yangu na mimi tangu nizaliwe sijaiba kitu ya mtu. Wewe mwizi wewe, siku nitakupata wewe. But anyway, such is life. Vile niliwaambia mimi niliamua tu kuwa mkulima because I really needed to get myself occupied doing something. Isikuwe tu idle sana hivyo. Hello cuties, you're so good. Your bellies are full. Masai wako na ng'ombe wao wanaotoka malishoni. Bellies are very full. Mtu hajakuwa ukilima, mtu hajakuwa ukipanda, mtu hajakuwa ukipalilia, but mtu anakuwa ukivuna. Anyway, sawa tu, malipo ni hapa hapa duniani. Kwanza hata mimi nilishasahau kitambo eti niliibiwa mahindi. Yeye mwenye aliiba ndio inamsumbua, hata yeye ndiye anaishi kukumbuka, oh, niliiba mahindi ya mtu, pengine anaweza niroga. Akianza kufanya nini? For example, tuseme akianza kuumwa na mwili tu anasema ama pengine ni mahindi niliiba yenyewe nimepelekwa kwa waganga. Mimi siwezi kupeleka kwa waganga. Mimi nakuachia tu because ni mambo ya dunia. So kuna wakati ilikuwa ni shamba yangu, this one, mahali mnaona tinka imeweka hiyo mchanga. Ilikuwa nililima for one year. Ilikuwa shamba ya jamaa fulani hapo nilikuwa nime, how do you call that process of renting out? I don't know. Like unakomboa shamba for one year, unaamua kulima. Hiyo grace period ikiisha unarudisha mwenyewe shamba yake bwana. Now naona tu hiyo shule inakaa so smart. Hii ni shule gani? Inakaa so smart. Hapo kuna ndege. Kuna ndege ametoka JKIA. Yuyo anaenda. Chances are huyo sio wa America. America ndege za kwenda America zinatoka 10 PM. Ni usiku. Oh, hii shule inakaa poa sana. Nitakuja kutafuta kazi hapa. So anyway, vile nilikuwa nawaambia, nilikuwa nalima hapa like last year, so nikaachana nayo. So shamba yangu iko na huko. Huko mahali kuna hiyo, those are those pine trees maybe. Who knows? Kuna mahindi yangu ingine iko pale, kuna mahali huyo jamaa analima, hiyo mahindi iko hapo ni yangu. Lakini hiyo sitaki kwenda hapo, acha niende mahali huko. Mahali hapa waliiba. Niwaonyeshe vile waliiba. Then we go. Tunaona kwa hiyo mahindi ingine iko pale. So anyway, hii maisha, always do good, always humble yourselves. Otherwise, see, this is just life. Everything is temporary. Unaona? Unaona hata hizi manyumba watu wamejenga manyumba mzuri mzuri mzuri. Everything is temporary. Sisi tutakuja kuacha maisha haya. In the next 100 years, all of us wenye wanaishi leo hii tutakuwa tumekufa. A new generation will inherit everything here. So that is it. Bado hapa kuna mase mwingine ametoka malishoni. This is the right time they are going home.
It's a lot of dust. Oh, okay. There is a lot of dust. There is a lot of dust. There is a lot of dust. But now filming against the sun is not good at all. But now you can see when you're filming the opposite side inakaa so nice. Hapa kuna Kamasai kametoka na mfugo yake. Sasa nitamuongelesha Kimasai msikie vile najivunia lugha yangu ya Umasaini. Hello cuties, you look so good. Belly is full. I like you. Looking healthy. I like you. You're so good. Beautiful. Yawosuba. All right. Just a minute, hold on. Ah, here we go. I was doing something, I was like discussing something. Hapa kuna mtu amekaa kwa shamba hapo. Shamba sio yake. Nina sauti. Ni aje?
Sasa
Kuna mtu alikuja hapa akaiba hii mahindi yote bwana.
oh,
Mahindi yote akaenda nayo.
eh,
Hata sijui alikuwa ni nani. Nilikuja nikapata na manini huko. Hiyo maganda imesimama tu. Watu wanakuanga hivyo lakini usijali, ni maisha. Hii inakuwa mwarobaini.
haina mwarobaini.
Hey, mtu anaingia kwa shamba anavuna kama
Unaona kama yake.
anavuna kama yake.
Jamani, watu ni hatari.
Na anavuna ile kubwa kubwa.
Ndio kubwa kubwa.
So ndio hii 1 2 3 4 5 6. I can't even count now. Ni mingi shamba mzima ameiba shamba yote, lakini hatutampeleka kwa mganga. No problem. No. Sisi hatuna shida na mtu. Mbona sisi ni Wakristo tu, hatuamini matunguli, hatuamini hata kidogo. Mtu alinitenda. Na ndio nilikuwa nafikiri leo nikuje kuvuna leo. Ilikuwa isha, hata nikitoa mahindi tu kidogo hiyo.
Eh,
Eh?
watu
Watu wanakuanga hivyo.
ah, mbaya.
Hmm? Ya huko hawajaipa.
Unajua
Sijui ni watu wa mjengo wanaweza kuwa wanapita hapo, najua anaingia anatoa pengine.
unajua unajua mahindi kama imezaa komaa kupika tu kuchoma.
Hmm? Hmm.
Unauzia watu wa kuchoma hao.
By the way. Acha niende
Wanatafuta tu watu wa kuchoma hao. Wanakuja wanaangalia Wako na mahindi wenye wanachoma choma kwa masoko hapo. Unakuja unawaambia niko, unaenda unawaambia niko na mahindi. Unakuja mnavuna, unaanza kuhesabu.
Sawa sawa, acha tuonane.
Hapo.
That is how sometimes my instincts can work. I read out the guy seated just over there. He could be the one who really invaded my farm. Because mi nakuanga so like unakuanga na instinct. Kitu inakuambia tu enda mahali fulani. Pengine hata ndio huyo walikuwa anataka kuiba ingine. Acha tu aibe. Anyways, I don't know whether I'm laudable enough. Alright, no problem. I'm greatly convinced more than ever that the guy seated just over there ndo ananiibia mahindi. Anakaa hapo, shamba sio yake, anakaa hapo. Anyway, let me go to the opposite side. Now I'm irritated. Let me just walk around. Let me show you guys where you can come and maybe you purchase a piece of land. I'm shaking because of anger. You know, mimi niko na hasira nyingi. Nikikasirika nakuanga like my adrenaline, it goes on a rampage, so no problem. It's a personality. I'm short-tempered, a choleric person. Anyway, now I want to make a very simple monologue as I show you around. There is no need for me to vlog as you are seeing me. Hii sura mmeizoea, sura ngumu. Sura ngumu lakini roho safi kama pamba. Anyway, as you can see, people are just building. Some structures are sprouting from middle of nowhere. That is a problem. Nikikasirika hata nashindwa kuongea. I fail to pronounce even simple words because of anger issues. I need to go back to school or maybe to learn how to control my tempers. I don't want my tempers to cause chaos someday. But mimi ni kijana tu mzuri, sinanga ubaya. Yeah. You see, good houses, wonderful houses, nice, nicely built. Like I told you before, you need to consider three things before you purchase a piece of land. Let me zoom something, maybe whether you can see. Pale angalia kwa horizon huko kwa mlima huko juu. So to the other side huko nyuma ya mlima kuna watu walikuwa wamenunua shamba hapo, wakalipa pesa, wakaanza kujenga nyumba. Vile tu unaona hawa wamejenga hawa. Waliamuka siku moja wakaambiwa tokeni hapo. Kuna mosque ilikuwa imejengwa hapo, a very good mosque, pia hiyo ikawekwa chini because they ignored some things that I warned you about. Rushing to purchase a piece of land, and that is how you lose your hard earned money. Usikimbilie kununua piece of land kama shamba zipo nyingi tu, hata unaweza utamaliza shamba. Follow the due diligence process of purchasing a piece of land. The first thing you can do is to go confirm whether that piece of land exists. The second thing, go get a valuer, a surveyor, and an advocate who is well known, who is just a good advocate, an informed person, someone who knows what to do. Huyo ndiye atakusaidia kuprocess everything, then you get that piece of land. Ukishapata, anza kujenga. So unapata mtu ana rush huu, anaendea quack lawyer, watu wanaenda kusaini vitu hapo. That is how you lose your money na unaanza kulialia. Anyway, this place is called Ekatano. Ekatano is found, I can't give the coordinate because I don't know where Ekatano is. Like the exact place from the main road, I don't know. I'm new to this place, so I might not give good directions anyways. Now, for this channel, I'm planning to start traveling.
I'll be traveling to Lamu very soon. After Lamu, then next I travel to Kakamega. After Kakamega, I travel to Masai to see my shosh. I've never been to Masai for the last 5 years, so I really need to go back and see my grandmom. We normally talk on phone, that is not enough, so I need to see her in person. So that is my next adventures. Safari ya kwenda Lamu to see a guy called Abdul. Abdul alinisaidia sana back in 2018 before Corona isimamishe kazi tulikuwa tunafanya Lamu. By 2018 nilikuwa nafanya kazi na kampuni inaitwa ACL. ACL ni kampuni ya kuinstall fiber na kuinstall that fiber internet. Na kazi kama hiyo inakuanga na contract, for example, from one town to another. You're going to connect internet all along mpaka the destination where unataka internet yako iende. So by that time kuna kampuni ya ICT ilitupea kazi ya kuconnect fiber ICT all the way from Minjila. Minjila is a coastal town to Lamu. Ni mbali sana nao watu walikuwa wengi, almost 200 people. Watu wanachimba kwa mfano mita, unaona kwa mfano pipe kama hii. Hiyo internet kuna pipe zake zinaitwa duct. Cable zinapita ndani zinaenda mpaka mahali mnataka. So watu wanachimba, wanaanza kuchimba mitaro. Wakichimba mtaro kutoka mahali inaanzia mpaka mahali inafika. Then the following process ni ya kuweka hizi pipes, zile pipe kama hizo zinaitwa duct. Mkishaweka duct mpaka huko mwisho tena mnaanza kudunga cable, ile cable ya fiber ndani. Mnadunga mkivuta, mnadunga mkivuta mpaka ikifika huko mwisho. Ikishafika huko mwisho sasa mnaanza sasa kuconnect splicing to everywhere you want that internet fiber to go. So mimi nilikuwa field supervisor, kazi yangu ilikuwa kuangalia vile wanachimba those trenches, vile wanaweka hizo duct, vile wanaweka those cables, vile wanavuta, vile wanaweka closures, manholes, handholds na kufunga hizo closures na kuanza kusplice. So that was my main, there's a bike coming from the other side. That was my main work. Na ya kuandika record ya watu wamekuja kazi, ilikuwa tu kazi rahisi tu. So but corona ikaharibu hiyo kazi, tukarudi Nairobi. Hiyo contract watu wengine ndio walienda kuimaliza, hata sio hiyo kampuni yetu ya ACL. Sasa mahali tulifikisha ndio tulilipwa. But nilikuja kusikia tu hiyo kazi ilikuwa iliisha na kampuni nyingine, so hatukuitwa tuende kumaliza hiyo kazi. So there is a guy called Abdul, back to my story ya Lamu. There is a guy called Abdul. Abdul alitusaidia sana. How? Unaona tukiwa na hizo pipe kutoka hapo zingetoka hapo Minjila mpaka Lamu. Ni pipe nyingi sana. So tulitaka very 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 big area, a big area where tutazieka na tutafute mtu atakuwa anazichunga usiku, mchana na hizo cable na hizo closures, everything the tools we are using. So tukapeleka Garsen Police Station, kuna Garsen Police Station hapo Minjila, wakakataa, wakasema hizi vitu ni nyingi sana, hatuwezi weka hapo. Na pia pesa walikuwa wanataka ni nyingi kiasi kwamba aish, it was an outrage. So tukaachana nayo. Tukafanya the next thing we did ni kutafuta huyo jamaa, hata Abdul alikuwa anaendesha boda. Tukamuita tukamuuliza, kuna vitu tuko nazo za kampuni, hizi pipe na hizi cables, tungetaka mahali pa kuzieka, tunaweza pata? Akasema tunaweza peleka kwangu. Tukamuuliza kwako ni safe? Akasema no problem, hapa hivi hakunanga ukora nyingi sana, so hakuna mtu ataiba. That is how Abdul alichukua hizo all those items, all those tools, akaweka kwake for a period of 4 months mpaka wakati kazi yetu ilisimama. So Abdul hakutulipisha hata shilingi moja. So he's a very kind man. I want to go back to Lamu to appreciate him. Sina pesa eti naenda kumpatia pesa. Hata nikienda huko nimwambie thank you Abdul for the hospitality you showed us. That is not, that is enough. So nitakuwa naenda Lamu very soon kuona huyo jamaa anaitwa Abdul. Kuona huyo jamaa anaitwa Abdul, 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 Abdul. The sun is very hot. It is 3 p.m. in the evening and the sun is very very hot. So nimeonyesha shamba mtu alienda hapo akaiba mahindi, aliiba yote. Hata siku niliboeka singekaa hapo ndani sana. Na huyo jamaa anakaa hapo hata si anafanya nini hapo? Hiyo sio shamba yake. Anafanya nini hapa? Ama alinisikia tu nikiongea, alikuwa kwa hiyo shamba akiiba akaacha. But anyway, wacha tu aibe, yeye ndiye inamsumbua hata sio mimi.
So this is the Fish Paradise Resort, Kamulu kwa Mumeru. Bars and restaurants, kids play events, conference halls, swimming pool only, blah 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 blah. Namba ndio hiyo iko hapo, acha ni zoom. Kama uko Kamulu unaweza kuja hapo, ndio hiyo 0725 535 489 stroke whatever 0757 720 101. Enda kwa Mumeru, ogelea, give thanks to life. Anyways, nami nitakuja hapo siku moja niache nitoe stress yote kwa hiyo swimming pool hapo ndani. Now hata nimetoka kwa nyumba, the main aim ilikuwa niende kwa hiyo shamba na nimefika hapo ndo nikaamua kwenda the opposite direction. I normally don't, you know, vlogging is so funny in a manner that you don't plan for whatever you're going to vlog, whatever you're going to talk. It's something that can come from the middle of nowhere. Unlike the journeys that you can plan for. So anyway, that is it. No, I'm not gonna go straight. I just veer left. In picking direction, I'm on the best. In picking good and lucky directions, I'm good in picking directions. For example, kama ningeenda huko mbele, ningeenda nipate hata dogi niume. So I normally pick the right path. Kuna ile yani instinct inakwambia just go left, go right. Alright, now I'm picking this avenue. Let me just walk, see how people, what they are doing. Bado kuna shamba, watu wanauza mashamba. So if you're interested to purchase a piece of land, you can come here. By the way, building a house is one of the proudest moments in life. So if you want, or if you have that position or the capacity of building a house, just purchase a piece of land and build your dream house. Yes, you see, people are just building their dream houses. You get a piece of land, you go, you look for money, you come, you start building houses anyway. All right, good looking houses. In the next 5 years, hey, kutakuwa kumefanya nini? Kutakuwa kumepanuka sana. Shaking, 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 shaking. This Banita Tuna's Garden. Have I pronounced it correctly? Who knows? So these are real estate companies. You can purchase piece of land from them. Pieces of land. They normally have more than enough. Lakini before, there is something I warned you. Hapo kwa those real estate companies kupoteza pesa ni rahisi sana. You must know the real directors of those companies, otherwise you can lose your money. Unaweza jifanya mjanja eti oh, you know everything. Wakati utapoteza pesa ndio utaanza kutafuta advocate na utapata. Utakwambia nitumie 500,000, hivyo ndio utapoteza all your hard earned money. Hapo ndio utajua. There is another one, maybe this is phase 2, who knows. Unaona hapo ndani watu wanajenga tu bado. Kuna mwingine ashaanza kujenga hapo, mwingine ashajenga already. Hii ni red and green. Red and green, which means hiyo ni real estate company. Hiyo inaitwa Banita. Kuna hii ingine ya blue and white, which means another real estate company. Na Fanaka by the way inakuanga ya gani? Could this be Fanaka maybe? Who knows? Sometimes sinanga interest sana kujua hizi companies. Umeona? This almost 5 or 6 acres. 50 by 100 ni sahi ni 5 million. In the next 2 years watakuwa wanauza 8 million. In the next 2 years again watakuwa wanauza 10 million.
So instead of purchasing whatever, why mi watu wananunua magari, things that depreciate every single day, things losing value every single day. Why can't you purchase a piece of land today at 5 million? You wait for 5 years, you sell it at 10 million. Hey, huku ni ushago bana. Huku ni ushago. Haya, hii inaitwa Sunrise Gardens Phase 2 Fanaka. Oh wow, I knew it. It's Fanaka. Steve oh, anaitwa nani ule wa Fanaka? Anaitwa Tom wa Fanaka. Ni promoter wa Fanaka Real Estate. Tom Daktari, is a nice guy. Naona miwa iko hapo. Obviously hapa pengine anaweza kuwa ni Mkisii, wallahi. Wallahi. Hiyo miwa nimeona nimekumbuka Keumbu bwana. Nimeona hiyo miwa nimekumbuka Keumbu. Nimekumbuka Keumbu. No. Hapo kuna mihogo, kuna maembe, kuna miwa, kuna ndizi. Wow. This person is living his best life in Nairobi. Hapa kuna mtu ashaanza kujenga hapo. Water cereals, whatever. Alright. Hii stima ni ile ya Uhuru Kenyatta niliwaambia. Imetoka Masinga Dam huko River Tana, almost 500 kilometers from here, na inaenda all the way to Nairobi town, to power industries, to power big companies. Yeah. Uhuru Kenyatta was a good president, and anyway, sometimes nimeona you don't see the value of something up until you lose it. Uhuru was a very good president bwana. Uhuru was a very good president. Saa hii kanda uongo man ameharibu nchi kabisa. Everything's just down the drain. Hapo kuna mnyama anatoka JKIA. Acha niwaonyeshe. Ndio huyo. Fly Emirates. Hiyo mnyama ni wa Fly Emirates. You see now it's becoming chaotic and hectic filming against the sun. Naona huko inaonekana vizuri because the sun just facing the other side. So the sun rises from that corner, sets the opposite side. Anyway, from this beautiful place, signing off. See you later. Stima imeenda mpaka ikapanda ule mlima huko, the far background. Unaona huko nyuma? Kwa hizo milima ikapanda hapo. Ndio hiyo imeenda. Imeenda kwa Utawala Nairobi. Na hii kwenda the other side imenyorosha. Acha niwaoneshe. Sorry. Acha niwaoneshe. Unaona vile imenyorosha? Unaona vile imeenda? Imeenda kama imeenda. Okay. Ile shule nilipita pale nikatamani vile wamejenga vizuri, ndio hiyo. Ndio hiyo iko hapo. Iko mbali though.
Everywhere I go, sijai kosaga hii. Hii si weapon ya kupiga watu. A symbol of my culture where I come from. Hii nilipewa na my grandfather before afariki, so I just like it. Inanipatia good luck everywhere I go. A lot of dust. Oof. Oof. I'm belching what I ate in the morning. I ate nduma and strong tea. Two nduma, 2 cups of strong tea. I'm good to go all day long. Naekana Sacco. Naftal Onderi Bridge. Okay. That must be a Kisii. Onderi is a Kisii word. So the owner of this bridge is a Kisii. Trust me. Believe me, you, I saw someone fishing here. The waters don't look really good, but I saw someone fishing here, and we have fish just down there. So which means they are constructing another bridge over there. Not bad. This is Naftal Onderi Bridge. They're constructing maybe a secondary bridge that will help the bridge maybe during floods. And I think I recommend, because they are ahead of their time, because El Nino is coming in a few days' time. People are eating there. Sijui niende nikule, but I'm not interested. Kare Educational Center, International School offering Montessori CBE. Should be CBE anyway. Namba ndio hiyo, leta mtoto wenu asome international curriculum, Montessori and maybe IGCH, IGC, whatever. Sijui vile inaitwaga hiyo ingine.
Anyway, this was 35 minutes of nonsense, 35 minutes of nothing, but something good that melted my heart. I found someone who has been stealing my maize. Huyo jamaa mliona hapo kwa hiyo shamba, huyo ndio mwizi anaiba shamba. Kuna mtu aliniambia hapo, so at least sasa I know what I'm going to do. Anyway, from Eka Tano, Machakos County, in Katani, signing off. See you in the next one.